For more update. Tukiwa vizuri kabisa, tukiwa vizuri katika jiji kubwa kabisa, jiji la Chalamila, tukikuletea update zote muhimu za kimichezo pamoja na mambo mengi ya kijamii. Lakini kwa sasa tumekujia na mambo ya michezo. Tunaye mzee wa Kilinge, unamuona hapa kila siku. Hii ni chaneli yako ambaye inakuletea mzee wa Kilinge akiwa anazungumza, anatoa mambo yake makubwa kabisa kuhusiana na michezo, na atazungumza kuhusiana na kuelekea na mchezo mkubwa kabisa wa Yanga pamoja na Al Hilal wanaelekea kucheza tarehe 12. Mambo makubwa yanaenda kutokea pale, wakiwa wanaondoka wanajitutumua kabisa kwa sababu ya ushindi mnono walioupata hapa dhidi ya TP Mazembe. Lakini huko nini kinaendelea kutokea, tunamuuliza mzee wa Kilinge hapa ambaye tunaye kila siku, unamuona hapa hapa chaneli yako kubwa kabisa. Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, mambo vipi?
Bwana, shwari kabisa. Mnakwenda kifua mbele kule Al Hilal kwenda kupambana na timu kubwa ile Al Hilal. Nini kinawapa matumaini kiasi hicho? Kwa sababu tumeona jana wasemaji wakubwa wawili wa Simba pamoja na wa Yanga, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally wakiwa wamekutana pale airport, lakini akionekana Ally Kamwe akiwa anazidi kuvimba.
Wamegongana.
Lakini kitu gani kinampa ile confidence aliyokuwa nayo?
Comfortable. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, timu imeondoka. Sijajua sasa hivi wako sehemu gani kwamba wamefika au inakuwaje.
Wapo Turuki, wapo Turuki.
Wako Uturuki, sijafuatilia, unajua mambo mengi sasa hivi. Unaona, kwa sababu tupo kwenye mikakati ya kuomba dua.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho unaona.
Wao wanacheza na huku na nyinyi huku mnafanya nini?
Sisi tunakaanga, lazima tuseme ukweli. Sisi tunakaanga. Pasipo kukaanga lazima tusamaki, lazima uweke na viungo tu, lazima tu.
Kweli kweli.
Kwanza tunashukuru Mungu.
Ndio.
Ally Kamwe yupo comfortable kwa sababu timu yake nzuri na timu bora barani Afrika na timu iko sawa sawa, sio wavunja kuni.
Ndio.
Yaani ukitafuta timu East Africa, kanda ya East Africa hii huwezi kuitoa Yanga kwa ndo sasa hivi ndo namba moja. Unaelewa vizuri? Labda uende kaskazini kwa sasa ambao waliko Waarabu ndio unaweza ukaiweka Yanga namba nyingine tena. Lakini kwa huku kote huku, iwe Madunduka, iwe TP Mazembe, iwe na nani, iwe na nani, Yanga ndo kitu ambacho yani kioo sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa sasa Ally Kamwe hakituna, akivimba anavimba kwa haki na anatuna kwa haki. Timu anayo, hana wavunja kuni, ana wachezaji wa maana. Na sasa hivi gusa achia twende kwao.
Ndio.
Sasa hivi mikuwa gusa achia twende robo finali. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo uhakika kabisa robo finali.
Yaani uhakika, mimi nilikuambieni humu ndani, nilikuambieni kwamba timu hii iwezi kutoka robo finali, itatoka nusu finali au finali. Nilikuambieni, tunzeni clip. Nadhani ile clip mnayo. Na nilikuambieni hivyo wakati tumeshobondwa na hawa hawana Hilali.
Kabisa.
Nikakwambieni tena wakati tumeshobondwa na wale Waarabu kwamba bwana, sikilizeni nikwambieni, hii timu kuiona kutoka kwake ni nusu finali au finali.
Ndio.
Huyo Magoma cha mtoto tu mwacheni, nilikwambieni. Sasa Ally Kamwe hii timu yani akiongea yale maongezi aliyoongea leo, maneno aliyomwambia leo Mediali, kamwambia ni maneno ambayo yenye uhalisia kwamba tutaenda kule siku ambayo Jumatatu kuna kauli ya Mediali akishuka airport ataongea kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Umeelewa vizuri? Twendeni tukaje uwanjani ili tuwasupport timu yetu tupate kushinda. Ataongea hizo kauli baada ya kubondo wapi? Yeye Angola. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Simba anavunja kuni, sisi tuna wachezaji high class. Yaani Real Madrid ya Tanzania, Real Madrid ya Bongo, Real Madrid PSG ya Bongo, umeelewa vizuri? Yaani ni Yanga African Sports Club ambayo ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality high class, wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa, wachezaji ambao hata kumlinganisha sehemu yoyote na mchezaji mwingine ni dhambi.
Wachezaji wanaomiliki miduka ya nguo mikubwa.
Sasa wewe huwezi kufungua duka la kuuza nepi kama Shabalala, umeelewa vizuri? Wewe mchezaji unalipwa hela ndefu, unaambiwa wewe mchezaji unalipwa hela, ukafungue duka ya kuuza nepi kama Shabalala wapi na wapi? Wewe watu mpaka wajifungue leo, umeelewa vizuri? Fungua duka ambalo watu wote wanakuja kununua kila wakati, umeelewa vizuri? Sio nepi. Nepi kama mimi sijafanikiwa kupata mtoto, mimi mwenyewe je nisivae, umeelewa vizuri? Ndo maduka ya Simba hayo, ndo wachezaji wao. Duka ambalo aliyofungua yule Mzize, hata Ronaldo kafungua, umeelewa? Messi kafungua, umeelewa vizuri?
Na usisahau kwa Sunderland pia ana duka la nguo kubwa.
Sunderland sio Simba. Sunderland yule Yanga. Sunderland sio Simba, yule Yanga. Sunderland si ndo Sanda huyo, yule jina lake Sanda, sio Sunderland, yeye Sanda ndo jina lake aliopewa na wazazi wake. Umeelewa vizuri? Maana yake Huyu Mzize goli ambao aliopiga ni goli bora la wiki la Kafu, na ndio litakuwa goli bora la mashindano yote ya Kafu yanayokuja.
Na umenikumbusha kitu hapo hapo, mnajisikiaje kuona Kafu wamemposti Mzize na wakaposti goli alilofunga kwamba limekuwa ni goli bora la wiki kutokea Young Africa?
Umeelewa vizuri?
Hilo unalizungumziaje bwana mzee wa Kilinge?
Yaani kama unavyoona wewe uambiwe chakula ukale na Mama Samia. Umeelewa vizuri? Wewe utajisikiaje? Yaani utajisikia unaambia chakula twende ukale Ikulu kama alivyokala ile kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na Mama Samia yuko pale, chakula hiki kimoja kimepimwa kile kina hakina hata virus. Umeelewa vizuri? Ndo sasa na Yanga Afrika kumposti ambayo Mzize. Unajua Mzize ndo nembo ya Tanzania sasa hivi. Ukitafuta nembo ya Tanzania sasa hivi ujue sio Samatta. Mimi nakwambia, yani likubali mtu akubali akatae.
Ni Mzize.
Samatta tayari maji ya jioni tayari kushinei keri bae. Kwa maana hiyo mtu humo anaweza akasema kwa ajili gani na unaita kashfa unaita nini? Hapana. Yaani Samatta maji ya jioni yale ya kumvua kambale jioni ndo Samatta kwa heri. Sasa hivi nembo ya Tanzania sio mtu mwingine yoyote, ni mtoto mmoja Clement Mzize Waridi ndo nembo ya Tanzania. Ukiona mpaka Kafu amemposti na goli lake limemposti ile rocket, mpaka mtangazaji alitangaza rocket. Unajua lile goli kapiga hajapiga kwamba golikipa alitoka. Yule golikipa ndo mrefu duniani, ndo golikipa mrefu duniani, lakini duniani niletee golikipa wako mrefu kumpita yule.
No, duniani.
Umeelewa vizuri?
No.
Yule kwanza ilikuwa anacheza ndani, yule golikipa Msenegal.
Lakini Mzize akafanikiwa kufunga goli la mbali.
Yaani Mzize kapiga hapa hapa ninapoongelea leo hapa na Mbezi Beach. Umeelewa vizuri?
No.
Yani kapiga hapa na Mbezi Beach yule Mzize, rocket ile imeenda range ile, yani range ile imeenda hapa kwenye engo hapa.
Yale mambo lakini mzee wa Kilinge anayo Faisal, sisi tulikuwa tunajua anayo Faisal peke yake.
Umeelewa vizuri? Nani? Na Faisal hajawahi kufunga goli kabisa.
Mambo ya miduki, maana yale ya miduki yale.
Faisal kwanza usimzungumzie mtu ambao anafunga kina Ruvu Shooting bwana. Wewe unamzungumzia mtu anafunga kina nani kina Ruvu Shooting? Anafunga maji maji asongea. Faisal kamfunga nani wa maana? Unamjua wewe? Kwenye Champions League kafunga wapi? Nitafutie magoli ya kafu ya Faisal hapa. Ninakupa milioni 2. Nitafutie magoli ya kafu ya Faisal. Ninakupa milioni 2.
Achilia Kafu, Mapinduzi juzi kaweka.
Sasa mapinduzi, mapinduzi si yali tu. Hii si siasa tu bwana, lazima tuseme ukweli. Umeelewa vizuri? Faisal acha kulinganisha na Mzize bwana. Faisal niambie wewe, Faisal wametaka klabu gani? Klabu gani leo kuja na ofa pale? Mimi mtu akaniambia kuna klabu imekuja ofa imegongana pale na hakuna cha surprise, hakuna cha nini.
Mengine ni surprise labda
Yule ndo dunduka wa hapa hapa, tunadada kwa hapa hapa. Na atamuimba kukulazimisha. Unajua Mzize ni mchezaji asioimbwa. Na ukiona mchezaji unaimbwa mara kwa mara Tanzania, watu wanakulazimisha kuwa bora wakati sio bora. Mzize haimbwi. Ukiangalia Faisal na Mzize ambayo anayefanya vitu vikubwa kwa hapa sasa hivi, sababu Mzize anaonyesha ligi ya ndani, anaonyesha ligi ya kimataifa, anaonyesha timu ya taifa. Niambie Faisal kaonyesha ligi ya taifa ya ndani, kaonyesha ligi ya kimataifa, nani ligi ya Champions League au ligi ya nani timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Timu ya taifa kuna timu tu, Faisal ndo kafunga funga magoli hapa karibuni. Sijui unaelewa vizuri. Huyu Mzize anafunga magoli kafu, anafunga magoli kwenye ligi, ana assist kwenye kafu, ana assist kwenye ligi, anacheza vizuri kwenye timu ya taifa. Hii ndo nembo ambayo haina hata mbambamba, nembo ambayo huyu mwenyewe ofa PSG imekuja pale. Ofa Man City imekuja pale. Mimi ndo nakwambia ofa nani Wydad hatuhesabii. Yaani timu kwa Mzize ofa za Wydad sisi hatuzitaji.
kwa Mzize.
Umeelewa? Sababu hao kunguru tu kwetu sisi. Sio wenyewe tuna hela kwa pita wao. Ofa imekuja pale Ujerumani kule. Umeelewa? Augsburg ile imeleta ofa. Umeelewa vizuri kwa Mzize wewe. Unaelewa vizuri? Tunaenda Mayoka ile Mayoka nani ya Spain nani imeleta ofa. Umeelewa vizuri? Sasa wewe timu kibao zimeleta ofa pa hawataki tu Yanga kutangaza. Mimi nakwambia hivyo. Umeelewa vizuri? Sasa huyu simlinganisha na mtu mwingine. Hii ndio nembo ya Mama Samia ya kujivunia kwenye timu ya taifa. Yaani hii mwaka na 2027 AFCON ya Tanzania hii. Na mpaka na AFCON inaenda kufanyika nani hapa katikati hapa. Morocco sijui wapi sijui. Umeelewa vizuri? Ndo nembo ndo hii. Yaani hii tukipoteza hii tumevunja lulu zote sasa hivi. Niambie nani anayecheza vizuri sasa hivi Mtanzania kumpita yeye nafasi ya mbele. Niambie mimi nakuletea nani yule mvunja kuni Kibu Dennis. Asojua chenga. Kama anaenda kama nguruwe, hana chenga. Yaani akimvaa mtu twende. Ndo yani ndo Simba amemtegea yule kwa ajili mvae mtu adondoke apate penalti. Umeelewa vizuri? Sasa tukirudi katika pointi ambayo timu mechi uliouliza ya huko El Hilal. Mechi tukirudi katika pointi, mechi ni sio ya kitoto. Hilo lazima tuseme ukweli. Sijui unaelewa vizuri.
Na ulisema hata ile TP Mazembe ulisema kwamba mechi si ya kitoto.
Unakumbuka nilisema iko kitu. Hii mechi sio ya kitoto na sio ya kushangilia shangilia ovyo. Umeelewa vizuri?
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.